Kule pwani ya Kenya ambapo uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini yani KPA unatarajiwa kukamilika wiki chache zijazo. Yanajiri baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuzindua rasmi bodi mpya itakayoshughulikia zoezi la kuwapiga msasa waliotuma maombi. Kevin Mutai kutoka Mombasa sasa hivi anaarifiwa kwamba ana hiyo taarifa ambayo amekuwa akifuatizia kwa muda sasa, tuipate kikamilifu.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amefika Mombasa kuidhinisha rasmi bodi mpya ya KPA. Mwenyekiti wa bodi hiyo ni Benjamin Tayari, aliyekuwa mbunge wa Kinango, huku wanachama wake wakiwa Musa Osman, Emmanuel Kibet, Consolata Lusweti, Lucas Maitha na Caroline Njoki mwenye umri wa miaka 26.
Doing business doesn't have to be.
Waziri akiwataka kutoshawishiwa na watu wenye kulenga maslahi yao ya kibinafsi.
In the course of your duty, you will get a lot of name dropping. So many people come here and say, Waziri amenituma. Mimi ndio mtu ya PS, wewe uone sura yangu kabisa, nafanana na PS. Rais amenituma. You know where to reach me. I cannot send somebody without calling you, you know. And I cannot send people to come and commit illegalities.
This team will work together. All decisions which we'll make regarding to Kenya Ports Authority will consult very well, will be wise in making our decisions and ensuring that whatever comes out of this room will be best for the country.
Mikakati pia imeshika kasi kukamilisha mradi wa Dongo Kundu, serikali ikisema fedha ziko tayari kuwafidia wakazi watakaoathirika, kwani kutakuwa na gati mpya itakayojengwa bandarini kwa ajili ya uwekezaji utakaovutiwa.
We want to deliver it in record time, in not more than 2 years, to make sure that that berth can be able to serve the special economic zone.
Kuna mipango pia ya kuboresha bandari ya Lamu, kwani siku 3 zijazo meli ya mizigo inatarajiwa kufika eneo hilo katika juhudi zinazonuiwa kuimarisha biashara bandarini humo kwa kuwavutia wawekezaji zaidi nchini kwa mikataba ya PPP.
Lamu Port is very critical. On the roadside, working with LAPSSET, we are providing the infrastructure to connect Lamu to Isiolo, and that road is ongoing. Bit of security challenges here and there, but we are working on it. Your duty is to shepherd the process of now unlocking the potential of that port.
Although we are the biggest port in this region and number 2 across the whole of this African coastline, there is going to be competition as is expected. We don't fear competition, CS, so because anybody who has been in business understands competition makes you get better.
Miradi ya miundo msingi Lamu na hata Mombasa zinatarajiwa kuanza ili kuboresha usafirishaji wa makasha.
The completion of review of KPA Act must be done. And that's something, Mr. Chairman, I'll be asking you to prioritize. My office will be ready to make sure that we have the act and then we deliver, we submit it to Parliament. I have no doubt in my mind that before 1st of April, we will have a new MD. And we have already discussed with the outgoing MD about a transition process.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Yes.